Afisa wa kikosi cha ulinzi cha Kenya KDF ambaye anazuiliwa na kundi la kigaidi la Al Shabaab kwa miaka 9 sasa imeomba serikali kusaidia kuachiliwa kwa jamaa huyo. Haya yanajiri baada ya video ya hivi majuzi ya afisa huyo akiomba msaada kwa serikali kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia usiku wa jana. Kulingana na video hiyo, Sajenti Abdullahi Isa Ibrahim anasema kuwa alikuwa miongoni mwa wanajeshi wa Kenya waliotekwa na wanamgambo wa Al Shabaab wakati wa shambulio baya zaidi Januari 15 mwaka 2016 katika kambi ya KDF huko El Adde, Somalia. Na mwanahabari wetu Steve Keter sasa anatuelezea video hiyo imerejesha matumaini ya familia ambayo ilikuwa imekata tamaa na hata kumfanyia maziko takriban miaka 4 iliyopita.
Mimi ni mfungwa wa kivita
Katra Abdullahi Isa bintiye Sajenti Abdullahi Ibrahim angalabu amekuwa akitazama video hii tangu alipoipata usiku wa kuamkia leo.
na ni miaka 8 sasa hatujakutana na watoto wetu.
Na huku chozi la furaha kuwa babake yuko hai likimdondoka kwa upande mmoja, kwa upande mwingine bado wasiwasi limemkumba asijue ni vipi babake atarudi nyumbani.
As a family, we have been depressed, confused, and do not know where we can go. For the last 8 years, we lost hope. We've been living like orphans. I sincerely beg Kenyans and the president precisely to help us bring my father home.
Katra anatufichulia kuwa kama familia walikuwa wamekata tamaa na hata hatimaye walikuwa wamechukua cheti cha kifo cha baba yao mwaka wa 2020.
We all knew he was no more because we tried DNAs and everything.
Aidha, anatuelezea kuwa mwezi mmoja uliopita alipokea simu isiyo ya kawaida kutoka Somalia.
I received a call from a strange number in Somalia. The person said, "Do you know who I am? I am your father, Abdullahi Isa Ibrahim." At first, we were shocked and confused because we had no clue he was alive. We didn't have a proof of him. I asked him, can you ask the guys if they can send us a photo of him or a video so we can start on a journey on how to help him? He said, they will reach you. And surprisingly, after the month we talked to him, we got the video.
Katika video hii inayoshukiwa kurekodiwa na kusambazwa na Al Shabaab, Abdullahi Isa Ibrahim mwenye umri wa miaka 61 sasa anasimulia kwamba alikuwa sajenti wa kikosi cha 9 cha Kenya Rifles kinachojulikana kama 9KR kilicho na makao makuu katika kambi ya Moi Barracks jijini Eldoret.
Tunaomba serikali kuu hali hii ushikie haraka. Tunaomba hiyo kijana arudishe nchi yake.
Ya Allah, mwingi wa rehemu, mwenye kurehemu.
Steve Keter, NTV Jioni.
Taarifa ya kusikitisha hiyo. Majangili wa Al Shabaab wamekuwa wakiwatesa Wakenya kwa muda. Tunaomba kwamba ataweza kurejea nyumbani. Bingwa mara